Amen, sema amen, sema amen. Kwa kuamini hapa duniani binadamu tumeumbwa, sisi ni udongo na tu tarudi ku udongo. Kumbuka enzi zile za Nuhu, gharika kuu. Vipi Sodoma na Gomora zilichomwa moto, wakubwa na watoto waliteketea, kwani hawakusikia walioambiwa na wajumbe wa Mungu. Ndugu yangu, achana na majungu, wizi na ushirikina havina maana sana sana unakosana na Mungu, mshinde shetani. Hapa duniani ni kama tuko vitani, vishawishi haviishi haviishi mpaka kesho kwa Mungu. Siku utapoingia futi 6 ardhini chini, utalia na nani? Utalia na nani? Kabla hujaumbwa aliumbwa Adamu na Hawa. Wako wapi watu hawa?
Kwa Mungu.
Hawa walipotoshwa na shetani na kala tunda la mtu katikati. Vipi tena dada, uje kanisani umevaa miniskirt, huwezi kuwa smart bila nguo tight. Kanisa siyo mahali pa fashion show, usilete ubisho, unajidhalilisha, unatutamanisha, unasababisha vishawishi kutokwisha. Dhambi dhambi zinazidi zaidi, inabidi tuongeze juhudi za kupambana na shetani. Kumbuka mwanadamu jehanamu ina hamu ya wewe na mimi, ndo maana mimi nasisitiza na eleza ili kuweza kuelekeza na siku kuchukiza. Wewe ni vumbi na utarudi kuwa vumbi. Safisha dhambi upate kuwepo kwenye pepo, palipo moto usiwepo. Chochote unachofanya unafanya utaficha duniani, katu sio mbinguni. Padi ana mwana anaficha ataficha duniani, katu sio mbinguni. Kwa Mungu juu tunaishi ili tufe. Nikifa leo na kesho, naomba Mungu nisamee kama navyowasamee wanaonikosea. Sitaki kupotea, kesho kwa Mungu, kesho kwa Mungu talia na nani? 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 Kesho kwa Mungu talia na nani?